Mwezi wa 10 2022, Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi wa 10, kuwekwa mahali hapa ama kusimama mbele ya halaiki hii ya watumishi wa Mungu kwenye jukumu au huduma ya mtumishi wa Mungu Obedi Mahandule. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo kupata nafasi hiyo hata kuja kujumuika pamoja na nyinyi kutokana na majukumu mengi, lakini tumeweza kufika na hatimaye leo tumeshuhudia tukio linaloendelea hapa. Bwana awabariki sana waimbaji wote, na kwa kweli kama alivyosema mbeba maono, maana yeye anawakilisha ubalozi wa sifa. Jamani, asifiwe Yesu. Maana yake yeye anawakilisha ubalozi wa nini jamani? Wa sifa. Na Mungu anakaa kwenye sifa, na Mungu anapenda wenye kumsifu Mungu katika moyo na unyenyekevu wa kweli. Amina. Na kwenye hilo kwa kweli nimeona vizuri kabisa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sala hii kama alivyosema katibu wa jimbo la Shinyanga Magharibi, mchungaji wetu Leonard Maduka, kama ambavyo amezungumza, imeandikwa mambo mengi machache, lakini yenye point na ya muhimu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Huyo jamaa alikuwa anasoma kanogewa mpaka karukaruka mengine. Semeni amina. Na nyinyi mnayemsindikiza mnasemaje hapo? Mpo. Amerukaruka mengi tu hapa nilikuwa nayaona mimi. Lakini yote ni kwa sababu ya furaha kufikia tukio kama la leo, maana wengine wanapanga kuzindua, lakini inafika wakati unasikia tumeahirisha. Nakumbuka jana amenipigia simu mara nyingi sana akiniuliza umefika, namwambia niko njiani. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya siku ya leo, majira kama haya na mimi nimeweza kuweka mahali hapa. Kuna machache naenda kuyasema kabla wakati najibu hii risala, kuna machache ambayo amezungumza hapa. Sema mwaka jana tu kwenye kurekodi ambao walifanya live season 1 walitumia shilingi milioni 15. Ibada ya sifa huwe na gharama. Nimewahi kuhudhuria tamasha moja na nilihudhuria na nikawa kama mgeni huko.